Tarehe 7 ya mwezi wa 10 Alikiba aliachia albamu yake ya The Only One King. Ilikuwa ni albamu ya tatu katika muziki wake, ukianza kwanza ni Cinderella, ya pili Ali K for Real, ya tatu The Only One King. Comment yako kwanza kuhusiana na albamu ya Alikiba.
It's a very, very beautiful album. Nimepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya nyimbo, not all, I can't, siwezi kudanganya, ila it's a very beautiful album. Hata jana kwenye Refresh, sijui kama mlikuwa mnaangalia kwenye Refresh, segment yetu ya Walimwengu, tulikuwa tuna mada kuhusiana na album ya Alikiba and mapokezi yake pia mtaani yako vizuri sana, hata maoni ukisikiliza comments za watu, so it's a very, very beautiful album.
Sawa, Alikiba amekuwa albamu yake inafanya vizuri sana kwenye mainstream nyingi sana za mitandao ya kijamii. Tukiangalia kwamba ilikuwa The Boy of Tandale ya Diamond Platnumz, ikaja ya Harmonize, lakini pia ikaja. Comment yako na albamu ya Alikiba inazidi kufanya vizuri siku hadi siku.
Okay, so tukija kwenye kufanya vizuri, it's a good thing kuona album yake bado inazidi kufanya vizuri na tunaiombea izidi kufanya vizuri kwa sababu ule ni mziki wetu, ile ni Bongo Flava, ule ni mziki wetu sisi wa Tanzania, so we are proud kabisa na ngoma na album hiyo ya Alikiba kufanya vizuri, and hopefully and we are really praying izidi kufanya more, sijui unaelewa, kama album zingine za kina Wizkid na wengine, na sisi tufike Mamarekani huko. La ukija kwenye upande wa ngoma ipi naikubali, hapo unanitafutia ubaya, kwa sababu ngoma zote pale ni kali na ngoma zote mtu katumia akili yake, ubunifu wake, kuja kukaa chini kuandika na kuandaa album yake iliyokamilika. So I would vote for ngoma zote.
Comment yako kutana na mtu ambaye anakufananisha na DJ Fetty, una nini la kumwambia?
DJ Fetty, it's a good thing. We Fetty did wonders kwenye hii industry. We all know that. Kwa hivyo asante, nashukuru.
Miezi kadhaa nyuma Ali alihusishwa kuhusiana kutoka kimapenzi na bosi wake, maanisha Diamond Platnumz. Maneno yalikuwa mengi kwamba ulipewa hadi gari aina ya Crown ya rangi ya silver hivi kama sikosei. Kipindi hiko ambacho comment zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana kutoka na Diamond Platnumz, ilikuwa kuyumbisha jambo kiaina yoyote kuhusiana na kazi yako ama kuhusiana na Diamond kupishana kauli?
Hapana, hizo ni story kama wanavyosema. Yeah, na ni rumors. Rumors unajua ziko za aina mbili, kweli na uongo. So haziwezi kuniumbisha kazini kwa sababu hazina ukweli, wala haziwezi kuharibu kazi yangu by any chance. Na ni kucorrect, hiyo gari haikutoka kwake, ilitoka ofisini na ilikuwa ni zawadi kwa sababu ya kazi ambayo ninafanya, which is ni kitu ambacho tunafanya every now and then ofisini kwetu pale. Viongozi na management nzima inaona ni sahihi kuwapongeza wafanyakazi kwa sababu wanafanya kitu kizuri. Na hata just few days back Mwanaidi bin Suleiman alikabidhiwa naye gari yake, so ni kitu ambacho yani ni culture yetu, it's our tradition.
Gigy Money alisema Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye kila mwanamke Tanzania ama nje ya Tanzania anatamani kuwa naye. Kwako Ali, ushawahi kutamani siku moja kuwa tamani kuwa hata Diamond awe mtu wangu, baba watoto wangu?
Oh my God, yule ni bosi wangu wewe. And I have so much respect kwake sana. Unajua, sijui kama una bosi labda wa jinsia tofauti, unaye ushai kukaa na kufikiria kutamani kuwa mume wake siku moja, au ukifikiria tu inakupa ukakasi wa aina gani?
Ugumu kidogo.
Yaani unaona kama jamani, Mungu naye ataniadhibu. So sijawahi kufikiria wala I don't think kama itakuja kutokea.
Sawa. Tuzungumzie tuzo za Afrima ambapo tunaona wasanii wetu wapo. Lakini sasa hivi tumeona ni wasanii wachache ambao wapo kwenye tuzo za Afrima. Si kama miaka iliyopita tulikuwa tunatoa jopo la wasanii wengi sana. Kitu gani unahisi kimepungua mpaka sasa hivi tumetoa wawakilishi wachache kwenye tuzo za Afrima?
To me I don't think kama ni wachache. Uchache huo unaozungumzia wewe. Kama umekuwa mfuatiliaji hapa nyuma kidogo kulikuwa na ukimya kidogo, utaona msanii labda watatoka wawili, mmoja, uongo. Kwa hivyo sasa hivi inaonyesha kwamba japo hatujafika katika kiwango ile tunaotaka, ila tunaanza kupika taratibu, And iwe ni wito pia kwa wasanii wetu kwamba they need to keep working hard. They need to pull up their socks ili tuweze kupata wengi zaidi waweze kutuwakilisha huko katika tuzo kubwa hizo za Afrima. Yeah.
Sawa. Turudi kwenye issue ya salon ya Diamond Platnumz. Juzi Diamond Platnumz alinunua saa ya thamani ya milioni 69. Saa ile ilizua maneno mengi sana. Nataka nifahamu unajisikiaje ukimwona mtu anamataki bosi wako kwa maneno ama kwa vitendo? Kitu kinakiligana ambacho hali ana haiwezekani.
Okay, sikia kitu ambacho watu wengi huwaga wanachanganya. Yule akiwa kama sasa hivi uko alipo sio bosi tena au MD, yule ni msanii. Anapoingia Wasafi Media anaingia kama mkurugenzi. Kwa hivyo ikija kwenye upande huo wa sanaa, sio bosi wangu tena, yule ni msanii. Sasa ukiniambia mimi kama naumia au na nini au niseme chochote, unakuwa unanionea kiukweli.
Sawa, Refresh ni moja ya kipindi kizuri sana na kinafanya vizuri sana. Maandalizi yanakuwaje na ugumu unaopata katika kila siku kwa kuandaa vitu vipya ili walaji wako waenjoy kile ambacho wanaenda kukila?
Ni ngumu sana kuwa sisi ni binadamu na sio siku zote utakuwa perfect, na ni ngumu sana ku maintain kipindi cha kila siku kiweze kuwa kwenye peak ile ile. Sikufichi, ni ngumu sana, especially inapofika sehemu sasa. Unajua mara ya kwanza vile tulikuwa tunaanza, sasa hivi it's known, it's everywhere. Yaani ukikosea kidogo inaonekana, yani makosa yako yana outshine pia vile vile. Kwa hivyo sio kitu kirahisi, na niweze tu kuchukua nafasi hii pia kuipongeza timu yangu ya Refresh, kuanzia producer wangu CB, my reporter Due Santana, pamoja na cameraman wangu Awabi na wengine wote ambao wanahakikisha, pamoja na editor wangu Said Dizel na wengine wote ambao wanahakikisha kipindi kinakuwa kinapanda hewani on time. So sio kitu kirahisi, and I repeat, ila tunapambana kwa sababu hatutaki kudisappoint. Yeah.
Moja ya kauli kubwa ya bosi wako Diamond Platnumz ni ubunifu. Anapenda kupambania sana watu wafanye ubunifu. Alisha kuweka chini akwambia, AALIYAH bwana, kipindi kweli kinafanya vizuri sana lakini kuna moja ngoie tukifanya itakuwa tutatisha sana.
Okay, so wewe unazungumza kama vile yule ni mtu wangu wa karibu. Hapana, yule ni MD, yule ni mkurugenzi. Before him kuna viongozi chini yake. Sijui umenielewa. Of course ni kitu ambacho anapenda kutuambia, sio personally, lakini kama wafanyakazi, kama watangazaji wake, kama watu ambao wanaendesha media yake ambayo anaimiliki yeye. So ni kitu ambacho anakizungumza wazi kama hivyo unavyosema, lakini sio kunikalisha tuanze kuzungumza. Na kuna watu wa kufanya hivyo, kuna viongozi ambao wako chini yake ambao unawafikia kwa tatizo lolote.
Bwana, sisi tuseme asante, nenda kapumzike na pole sana na hongera sana kwa majukumu na kwa brand ambassador mpya wa Viera.
Thank you.